Nitro Boxing inakuletea PMBet Ngumi Kitaa.
Yeye ataenda kupambana na mwenye uzito wa kilo 59 all the way from Upupu Boxing Gym chini ya kocha Mfaume akitokea Chanika kutokea Blue Corner, namleta kwenu Maono Ali aka Mtumbaya.
Ambaye Alikuwa anamsubiri sana hapa kwa ajili ya kupanda. Nadhani sasa utakuwa ni wakati mzuri sana wa kushuhudia kile ambacho Maono anaweza kutuonyesha leo hii. Mtumbadi ndio jina ambalo anajiita.
Wanaendelea kukumbusha mapambano haya yote yako live mubashara kabisa kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania. Usiku wa PMBet Ngumi Kitaa kutokea Dar Live Mbagala, lazima ulale.
PMBet Ngumi Kitaa lazima ulale. Na kwa upande wa Red Corner Kasim Kabombolo yeye akitokea Ikwiriri, huku akiwa anatumikia
Pambano letu la raundi 6, tunataka mchezo mzuri, sawa? Haya.
Pambano la round 6, round ya kwanza, seconds out of the ring.
chini ya Rufiji Boxing Gym ama camp inayotambulika kwa jina la Upupu, kocha wake akiwa ni Mfaume. Kama ambavyo nilisema hapo awali, jina lake la utani ama nickname yake ni Mtu Mbaya, Mtu Mbadi, Maono Ali. Tunaenda kutazama pambano ingine lenye round 6. Fahamu tu ya kwamba PMBet Ngumi Kitaa ndio ambayo inakuletea radha hii kupitia PMTV Tanzania live kabisa kwa siku hii ya leo. Na hakikisha hivi ambavyo unatutazama ama unasikia sauti hii, unahakikisha PMBet inakuwa ni kampuni yako rafiki kabisa ya kuweka ubashiri wako kwenye michezo tofauti tofauti. Nimezungumza sana hapa ya kusisitiza ya kwamba PMBet ina kutoa magari kila baada ya wiki 5 kwa wale ambao wanaendelea kubashiri kupitia PMBet. Toyota IST inatoka kwa mshindi mmoja mwenye bahati ambaye yeye anaenda kuwakilisha washindi wenzake wengine ambao wakiendelea kunufaika na kupitia PMBet. Kila baada ya wiki 5 Toyota IST inatoka. Website tembelea ni www.pmbet.co.tz ama bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Sauti hii unayosikia hivi sasa ni sauti ya Justo Julius Raymond Elias, niko naye hapa ndani pamoja na Juma Malenda ambao uko pamoja. Sisi hapa tuko hapa kwa ajili ya kusimulia kile kitu ambacho kinaendelea. Ni raundi ya kwanza kwa mabondia hawa wawili, ni raundi ya kwanza kwa mabondia hawa wawili. Wakati huo huo hiki ambacho tunakitazama kutokea Blue Corner, kwa upande wa kutokea Blue Corner wa Maono Ali akiendelea kufanya kazi nzuri kabisa, punches zikiendelea kufika, punches zito katika bwana Juma.
Naam.
Mabondia mpaka sasa hivi wanaendelea kuonyesha hali ya kusomana, wanasomana huku pale ambapo wanapata nafasi basi punches zinafika.
Ni kweli kabisa, kwa sababu hili pambano ukiangalia Maono Ali ni professional, ameshamiliki hadi mikanda, kashapigana sana nje, kwa hiyo afu ana nguvu sana. Kwa hiyo huyu Kasimu naye ni professional, ni so kwamba bondia mbaya sana, so mnyonge sana, ila anatakiwa awe makini zaidi, kwa sababu Maono Ali ana panchi fulani kwamba zikikukuta inaweza ikakugharimu.
Sio kama kinyonge
Kwa hiyo anatakiwa awe makini muda wote kwa defense, asio open guard muda wote.
Asio open guard muda wote na pamoja na kuweka defense, lakini bado unashuhudia
Yeah. Ni kama hiyo umeona kwamba ana punch fulani za kuruka, kwa hiyo itamgharimu zaidi.
ndio. Yani ni kama wakati huo unajiandaa, unajua hapa arushi punch, alafu wakati huo huo ndio Maono naye anarusha punch yake.
Ya, ni kweli, kwa sababu unapokuwa professional unakuwa na vitu vingi, afu unakuwa ni mjanja, hata unaweza kumdanganya mwenzio. Kwa hiyo akiwa open guard muda mwingi inaweza ikamgharimu.
Bwana, raundi ya kwanza ndio hii inatamatika. Maono Ali anaendelea kutuonyesha maono kweli kweli. Sasa naanza kuelewa Obalesi kwa nini alikuwa anaisubiri fight kwa hali kubwa kabisa. Lakini Lucien Mbilinyi anasema watangazaji wetu hongereni, nawezaje kuwa napata ratiba za ngumi zinapochezwa? Basi wewe hakikisha tu unatembelea page za PMTV TZ kwenye Instagram ya PMTV, huko basi utakuwa unapata taratibu zote na ratiba zote.
Bauti yetu ya tisa ndo kwanza raundi ya pili, pambano kati ya Kasim dhidi ya Maono.
Kasim kutoka red corner ni yule aliyevalia bukta ya purple na oh, light imefika, uppercut imefika. Pameanza kuchangamka Juma Malenda, pameanza kuchangamka haswa. Oh.
Za kukusudia kabisa ameamua kufanya.
Maono Ali panchi zake zinafika na inaonekana ikifika imefika kweli. Kuna namna unaona kabisa mpinzani wake Kasimu ikifika ni kama anasikilizia, okay, bado niko sawa sawa, na bado anaendelea kuonesha ustahimilivu. What a fight! Round ya pili tunaona pameanza kuchangamka, na kukumbusha tu ili PMBet Ngumi Kitaa, tupo da live hapa Mbagala, lakini pia tupo live kupitia ukurasa wa PMTV Tanzania. Tuna jukumu moja tu, endelea kutembeza link, endelea kutembeza link, endelea kuonesha hiyo linki, hakikisha kizuri hicho unakula na ndugu zako. Tuna supplies nyingi za kutosha usiku huu. Usiku bado ni kwanza asubuhi, ndo kwanza saa 1 sasa hivi. Tuna bout nyingi na za kutosha. Hakikisha unaendelea kusalia ndani ya PMTV Tanzania hapo mjini YouTube, lakini pia hakikisha unapita PMTV TZ pale mjini Instagram ili uweze kupata updates kwa kile ambacho kinaendelea hapa Da Live. What a fight kutoka kwa Maono Ali dhidi ya Kasim. Ndo kwanza raundi yetu ya pili na pameanza kuchangamka. Juma Malenda, tunaona Maono Ali ni kama raundi hii amekuja kukusanya alama zaidi.
Naam.
Tunaona panche zake zinafika na kuna muda anajaribu kumbox. Kasimu anajaribu kutembea, lakini kuna muda anaishia njiani na anakubali kupokea punches kutoka kwa Maono Ali.
Ni kweli kabisa, kwa sababu huu ni mchezo, kwa sababu unavyokusudia inaweza mwenzio akafanya tofauti na vile anavyo makusudio yako. Lakini kwamba huu mchezo unachohitajika kwamba Maono alijitahidi kwamba right zake, kwa sababu kuna wakati fulani mpinzani anakuwa open. Naona Maono anashambuliwa yeye kidogo, ndio maana nikasema kwamba wote na professional. Maono Ali naona kidogo kama amelegea kwa wakati fulani, anakamata kwa kujilinda.
Ukiwaangalia kimwili ni kama mabondia ambao wako fit, lakini kupigana dakika 3 sio maskhara.
Naam.
Tumeona Kasim naye anauchukua mchezo sasa hivi, anapiga sana, ni yeye anapiga, na Maono Ali ameona mahaba yawe mingi.
Kasim naona na asilimia sasa anataka kushinda. Maono anakamata kwa kudefense. Chochote kinaweza kikatokea.
What a fight. Oh, left imefika. Right imefika. Oh!
Referee kengele na muokoa Maono Ali kwa mara ya kwanza, raundi ya pili kengele na muokoa Maono Ali.
Kama kungekuwa kuna sekunde 10 zaidi, inawezekana tungezungumza kitu kingine kabisa.
Ingewezekana kabisa KO ingepatikana kwa wepesi zaidi mapema tu.
Maono kama mlenda alitepeta kabisa.
Na alikuwa ameshalewa tayari kwamba hapo ndio naambia usijiamini, kwa sababu mimi ni bondia, nimepigana mapambano mengi, watu wanafanya kweli mazoezi.
What a comeback kutoka kwa Kasim kutoka red corner. Oh, alitaka kumfuata tena. Yaani baada ya kengele kuweza kutamatika akamwambia bado sijakufanyia ubaya ambao mimi natakiwa nikufanyie. Round ya tatu imeanza, pambano kati ya Maono Ali dhidi ya Kasim. Hili ni pambano ambalo limeshika hisia za watu wengi na watu wengi walikuwa nasema ni moja kati ya mapambano ambayo walikuwa wanasubiria zaidi. Sasa kile ambacho ulikuwa unakisubiria, sisi tunakwambia hichi ndo kitu ambacho tunakuletea. Lakini Lucian Mbilinyi unasema bidada, ungekuwa na namba yake kuna kitu utamtumia. Sasa mimi nakwambia namba yake utapewa, hakikisha kitu kinaingia kweli kweli. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa, maeneo ya Dar Live hapa Mbagala, lakini pia tuko live kupitia ukurasa wa PMTV Tanzania. Lakini pia nakukumbusha tu sehemu ni moja tu ya kufanya ubashiri na si nyingine ni pmbet.co.tz. Hiyo ndo oh! Light imefika ile. Light imefika. Na uzuri ni kwamba mabondia kama ameloa, light ikipigwa mpaka maji yanaruka kichwani namna hii, unaona kabisa. Oh, uppercut. Hapa, oh, Maono Ali kaamka. Maono Ali naye kaamka.
Kasimu naye kaanza kutubu. What a fight. Mabondia wanapokezana kupokezana punches. Oh! What a fight. Oh! Kasimu ni kama naye kaanza kutepeta. Ndio. Na hata ukiangalia ni kama Kasimu raundi hii kakubali. Oh! Anakubali na punches za Maono inaonekana zinamwachia maumivu makubwa sana ya Kasimu, ambaye raundi ya pili alikuja vizuri, lakini so far raundi ya tatu anakubali kuwekwa kwenye kona na Maono, na Maono kama tumeweza kuzungumza.
Kweli anaona anaiachia raundi ya tatu hiyo.
Oh!
Maono anaongoza vizuri.
Na kama unasikia huko nje Maono anaimbwa zaidi, jina la Maono linatajwa zaidi, watu wakiamini anastahili kuibuka na ushindi. Hao ni mashabiki wa Maono, lakini pia mashabiki wa Kasimu wapo. Glove za Kasimu zinamuokoa kwa sababu raundi hii kapokea ngumi nyingi sana Bwana Juma Malenda.
Ni kweli raundi hiyo inaonekana kwamba inamgharimu, ajitahidi sana kudefense. Hatuwezi kujua sekunde zilizobaki kama hizi ndio aliochukua raundi iliyopita.
Yes. Na kukumbusha tu majukumu yetu ya usiku wa leo ni kuhakikisha tunaendelea kutembeza link ya PMTV Tanzania, lakini pia tunaendelea kubashiri. Oh!
Maono Ali anachukua pointi kwa wepesi zaidi. Naona Kasimu anaokolewa na kengele.
Oh! Kengele
Kengele inamuokoa Kasimu Ali raundi ya tatu.
Bwana PMBet ngumi kitaa. Lazima ulale PMBet ngumi kitaa.
lazima ulale wewe.
Lazima ulale. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Bwana Kasim Kabombolo yeye akiwa red corner na Maono Ali blue corner. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanakuwa yanaendelea.
Na kukumbusha tu Kasim Kabombolo ni huyu aliyevalia bukta ya purple ikiwa na stripes nyeupe na usinga mweupe. Kasimu Kabombolo yeye anatokea Ikwilili gym ama camp anayo train ikiwa ni Rufiji Boxing Gym, kocha wake akiwa ni Babu Ali. Refari anasimamisha pambano kidogo, anaangalia
Ulingo unateleza, naona Maono Ali ameteleza kimchezo, ila naona bado ipo sawa.
Oh, left imefika.
Right uppercut imefika vizuri sana.
Moja kati ya mapambano bora sana ambayo tunashuhudia usiku huu.
Ya, ni punch ambazo unaonekana kabisa mtu anakusudia kufanya.
Oh, right imefika.
Ya.
Oh, right imefika. Ni kama kuna uwalakini kwenye gadi za mabondia wote.
Wote gadi wanajiamini kwamba wanacheza open guard, lakini gadi ni changamoto.
Oh, right imefika tena, left imefika.
Na
Right, left, right.
Maono naona naongoza raundi, anaitafuta tena.
Oh, uppercut. Wow.
Raundi anaitaka Maono Ali.
Oh. Maono Ali akiwa makini anaweza kalimaliza ili pambano katika hii round.
Ni kweli kabisa. Atulie, apige panchi za uhakika, atafute kirevu chembe, kwa sababu mwili wao wote ipo open guard.
What a fight kutoka PMBet Ngumi Kitaa. What a fight. Nakukumbusha tu jukumu lako ni kuendelea kusambaza link, lakini jukumu lako lingine ni kwa oh! Hapa kati nafika.
Na Kasimu naona anaanza kukubali mwenyewe.
Kasimu anaanza kutubu.
Anakubali. Na
Hii ni round ya nne.
raundi ya nne, ya kwanza aliongoza Maono, ya pili akachukua Kasimu, ya tatu akachukua Maono, hii ya nne Maono ndo anaongoza tena.
Hii ni round ya nne. Round ya kwanza alishinda Maono Ali, akachukua Kasimu, ya tatu Maono, ya nne baadaye sisi tukashika na mashati tukaanza kumtafuta mchawi ni nani.
Ya. Ni kweli kabisa
Tunakumbushana na kuweka sawa kile ambacho sisi tunakiona.
kwa sababu mashabiki wanaangalia raundi za mwisho, hawaangalii pointi za chini napo kama toa vipi.
Yes.
Na
Pambano limesimama kwa muda, yote ni kuhakikisha glove za Maono Ali zinawekwa sawa ili kuhakikisha kusiwe na sababu yoyote ambayo itafanya pambano hili lisiendelee. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa.
Ukisikia neno PMBet basi hakikisha unajisajili kupitia website ya pmbet.co.tz. Lakini kwa wale wanangu ambao hawana bando au wana simu ndogo, nyota 149 nyota 23 leli, hiyo ndio sehemu ambayo unatakiwa kuwako. Hii ni fight yetu ya 9 usiku wa PMBet Ngumi Kitaa. Bado tuna supplies. Oh, supplies za kutosha. What a fight. Oh! Kasimu ile kutembea kumepungua. Anakaa sehemu moja na anapokea punches nyingi sana, na hii itakuwa na madhara kwake.
Sogea, hana uwezo wa kuingia moja kwa moja. Ila ukidefense ukiweka gadi muda wote unamkaribisha mpinzani afanye kile anachokitaka.
What a fight kutoka kwa Maono Ally dhidi ya Kasimu Kabombolo,
Yeah.
Huu ndio utamu wa PMBet Ngumi Kitaa. Mawe yako yanarushwa kweli kweli. Mwisho wa round ya 4, pambano la round 6 kati ya Kasim Kabombolo blue red corner na Maono Ali blue corner. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Bwana Mitra Sports Promotion wakipewa nguvu kubwa kabisa na mabingwa wa kubashiri PMBet. Hawa ni mabingwa wa kubashiri Tanzania. Jisajili kupitia pmbet.co.tz, lakini fika pia katika maduka yetu yaliyo
kuhakikisha ni either unampiga mpinzani wako kwa KO ama unaendelea kuwashawishi majaji kwa kuendelea kukusanya alama. Juma Malenda ananiambia Maono Ally amekusanya alama nyingi sana mpaka sasa, na Kasimu ana kazi kubwa ya kufanya kwenye raundi hizi mbili ambazo zimebakia kuweza kutimatisha bauti yetu hii ya 9 usiku wa PMBet Ngumi Kitaa ndani ya maeneo ya Dar Live hapa Mbagala. Lakini so far Maono bado anaonesha anaendelea kutafuta, anaendelea kusukuma pressure kuhakikisha anakusanya alama nyingi zaidi, lakini mabondia wote oh!
Ni kweli kabisa Kasimu ana kibarua kikubwa cha kuweza kurudisha kwenye ufalme wake wa pambano hilo, na Maono Ally bado anaonekana kwamba pambano analitaka.
Pambano la round 6, ndio tupo round ya 5, round za kusema judge, naomba uniamini kwa kile ambacho nimekifanya. Na tunaona ni pambano ambalo mabondia wote gari zao zipo chini. Oh, left imefika. Mabondia wote ni wastahamilivu kwenye uwezo wa kuvumilia punches, kwa sababu Kasim akirusha punches zinafika, lakini pia kwa upande wa Maono Ally akipika punches zinafika. Gadi za mabondia hawa zipo chini sana, bidada Justa. Lakini Justa, kuna ujumbe wako hapo kutoka YouTube. Kuna mtu anaitwa Lucian anasema kama angekuwa namba yako kuna chochote kitu angefanya kuhusiana na masuala ya miamala. Lakini
Bwana, mimi niko na account ya Instagram. Kwa hiyo Lucy, fanya jambo hapo. DM yangu iko wazi kabisa, napokea ujumbe. Akaandika Instagram I am Justa Julius, utanipata kwa uzuri kabisa, alafu mwingine anazungumzika. Lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kufahamisha ya kwamba PMBet inaendelea kutupa habari njema kama kawaida. PMBet ngumi kitambo imemfanya leo hii Maono Ally anaendelea kufanya mambo ya maajabu hapo, lakini Kasim naye pia anaendelea kutuonyesha uajabu wake. Basi inaweza kufanya na wewe pia ukaendelea kuonyesha uajabu wako. Tembelea website yao ambayo ni www.pmbet.co.tz ili uwe na nafasi ya kujishindia zawadi tofauti tofauti ambazo zinatolewa, kubwa kabisa ikiwa ni pesa na maokoto marefu kabisa yale ya jackpot ambayo yanaendelea kutolewa kupitia PMBet. Lakini zile ndogo ndogo ambao sisi kwetu huko ni vitu vya kawaida sana, kuna Nissan X-Trail, kuna Toyota Harrier, kuna Toyota EST, hizo ni nyingi sana zinatolewa kwa wale wote ambao wanacheza kupitia PMBet.
round ya 5 kati ya Maono Ally dhidi ya Kasim Kabombolo. Hii ni pambano lenye round 6. Kasim ni huyu kutoka red corner akiwa amevalia bukta ya purple na oh!
Maono anamaliza vizuri.
Lakini punch ya pili ni baada ya kengele Punch ya kwanza ilikuwa all right, lakini punch ya pili,
Naam, hapo ndio maana unaambiwa kwamba ujilinde wakati wowote, kwa sababu mpinzani anaweza akakutumia udhaifu huo akakugharimu, baadaye ukashindwa kuendelea.
what a fight.
Ona, yani alimsubiri kabisa eh?
Akapiga left, akapiga right, na zote zimefika kwa ufanisi mkubwa.
Kasimu ana kibarua kikubwa sana cha kuweza kurudisha ili apate ushindi, labda ni kwa KO, kwa sababu anaonekana ameongozwa raundi nyingi sana.
Juma Malenda ananiambia Kasim ana jukumu kubwa sana la kuhakikisha anawarudisha majaji na kuwaaminisha kwamba yeye ana oh! Oh! Maono, ana maono ya panchi.
Naam.
Yaani maono anayo, lakini Kasimu oh!
Kasimu anatakiwa atulie, atulize mapepe, amkamate ikiwezekana ili kuweza kupoza mchezo, la sivyo lolote linaweza katokea.
Oh! Oh! Oh!
Mashabiki wa Maono hawapoi, hawaboi.
Mashabiki wa Maono bado wanaendelea kuanikiza na wanasema shabiki ni watu ambao wanawapa nguvu sana.
Bado mchezo mgumu sana kwa Kasimu.
Anahitaji muujiza wa kuhakikisha anampiga KO mpinzani wake ambaye ni Kasim Kabombolo. Na hii yote unapitia live kupitia ukurasa wa PMTV Tanzania. Na kukumbusha tu majukumu yetu ni mawili usiku huu, kuhakikisha tuna beti kwa kampuni nambari 1 ama nambari 1 kwenye masuala ya ubashiri, nikiwa naizungumzia PMBet, lakini pia tuhakikishe link hii ya PMTV Tanzania hatuitazami peke yetu, tunawapa ndugu zetu, jamaa na marafiki, na tuhakikishe tuna subscribe na kuacha comment kwa kile ambacho tunakiona. Kwa sisi tunachokiona hapa mpaka sasa, Maono anaongoza mpaka sasa, na inahitaji yeye kuweza kupata at least kupata KO ndo aweze kumnyanyasa mpinzani wake Maono Ali.
Naam.
Kwa hiyo tusubiri na kuona. Hii ni round yetu ya sita katika round 6 ya bauti ya 9 ya PMBet Ngumi Kitaa usiku wa Da Live hapa Mbagala. Nikukumbushe tu majukumu yetu ni mawili, endelea kutembeza link, endelea kutembeza link, lakini pia hakikisha unaendelea kubeti kwa kampuni nambari 1 kwenye masuala ya ubashiri, nikiwa nazungumzia PMBet.
E bwana, bado pambano tunaendelea kuitazama ikiwa ni bauti ya 9 ya usiku huu wa leo, inatufanya tuwe tumebakiza mapambano mawili tu ili aweze kutufungia usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, na bado tunasubiri kutazama pambano la Bana Mazora pamoja na Abdulrazak Kazumari, lakini vile vile Ramadhan Mkokwate pamoja na Ali Mzee. Hao ndio mapambano ambayo tunasubiri so far. Unaonaje mabondia hawa wawili, ikiwa ni raundi hii hapa ambayo bado anaendelea kutuonyesha Maono kwamba yeye yuko na kasi. Tunakumbuka alianza na kasi, lakini mpaka sasa hivi bado anaonekana bado ana nguvu tofauti.
Ni kweli naona kama ile raundi ya pili ilimchokoza ikamfanya mpaka aoneshe makali yake zaidi. Hii raundi hii imekuwa kidogo inashika nivute nikuvute, lakini bado naona Maono kama bado anaongoza, lakini wamepigana kidogo, imeridhisha, imeleta burudani kwa washabiki.
Yes, mabondia wamemaliza majukumu ambayo waliagizwa waje kuyafanya usiku huu wa leo. Kasim Kabombolo tayari yeye amemaliza majukumu yake, lakini Maono Ali naye pia amemaliza majukumu yake. Jukumu pekee au mtu pekee ambaye hivi sasa anasubiriwa naye aweze kumaliza majukumu yake ni majaji. Majaji wao wameona nini? Majaji wamekitazama nini kutoka kwa Maono pamoja na Kasim? Basi wao ndio ambao watakuja kutufahamisha nani analala, nani anakuwa champion usiku wa leo. Majaji wao ndio watakuwa mastaa wa kutuamulia wawili hawa nani anaondoka na nini. Lakini vile vile mashabiki wa Kasim na wenyewe hawajakaa nyuma, wakiendelea kumpa hype bondia wao wakisema ya bwana, Sisi hapa sio wanyonge, kuna kitu tumekuja kukitafuta, na mwisho wa siku round tutakavyozimaliza ndizo ambazo zitakuja kutuambia ni kipi ambacho tumekivuna. Bondia wetu anaondoka na heshima, akituondoka na heshima sisi yetu sisi pia.
Baada ya hii zinafuata mbili za nguvu. Bwana mkononi na karatasi yenye matokeo kutoka kwa majaji wote watatu. Judge Mohamed Doro katoa 56 kwa 58. Judge Ramadhani Parasa katoa 56 kwa 58. Judge Sakwe Mtulia katoa 54 kwa 60. Kwa hivyo basi mshindi kufuatana na uamuzi wa majaji wote watatu ni kutokea Blue Corner, Maono Ali.
Inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.